Sifa ya hii mbegu, kwanza inaota vizuri. Pili, shina moja linaweza likazaa matunda matatu mpaka hata manne na bado ni makubwa. Ni tofauti na mbegu zile zingine sasa ambazo tulizokuwa tumezizoea, kwa sababu ilifikia hatua tunapanda zinakuwa hazioti.
Kwa kweli mbegu ni nzuri, kwa ujazo inaongoza, kwa ukubwa pia inazaa kuanzia mbegu moja hadi tatu.
Kilimo cha tikiti kinaweza kikamuinua mkulima kwa kipato kikubwa, na hasa mbegu walizozileta ambazo ni mbegu mpya bora. Kizuri kwenye hizi mbegu ni ubora na ukubwa wa tunda. Unapokuwa umelipanda linanenepa sana kuliko mbegu aina zingine hizi ambazo tulikuwa tunalima kipindi cha mwanzoni.
Hicho nifurahisha, ukiipatia maji ya kutosha inaweza ikanenepa, hususan inaweza ikapata kilo kwenye 15, kilo 16. Kile ndo kilichonifurahisha kwenye mbegu ya Aditi, na mbegu tulizokuwa tumezoea hazifikishi kiwango cha hiyo. Na maana napenda kuisifia kampuni ya East-West, ina mbegu bora ambazo zinafaa kwa wakulima, zinaweza zikatutoa.
Mkulima anapohitaji kulima, atembee sokoni, aangalie mbegu inayostahili kwa walaji, ndo aende alime. Hata kama mimi naenda kuichukua, nije niiweke ili nipate kuiuza vizuri bila usumbufu.
Leo nitaongelea matikiti aina mbili. Tuna matikiti yale ambayo yanakuwa na michirizi kama pundamilia, lakini pia huwa tunakuwa na matikiti ya yenye rangi moja, tunasema yenye rangi ya kijani tu, hadi TF1. Hii ni tikiti ya zebra, ni tikiti ya michirizi. Hii ni tikiti nzuri iliyoboreshwa kwanza kwenye uwezo wa kuvumilia nyauko pia wa kwenye matikiti ambao unasababishwa na fungus ambao unaitwa Fusarium wilt. Ina maana kama utaweza kupanda hii mbegu katika shamba lako, kama huo ugonjwa unakuwepo, kwa sababu ni ugonjwa ambao unakaa katika udongo, basi una uhakika wa kuvuna vizuri.
Kilimo cha tikiti kinazo hatua 10 muhimu. Hatua ya kwanza kabisa ni uandaaji wa shamba. Shamba linaandaliwa, unaweza ukalima kwa ng'ombe au ukalima kwa mkono. Baada ya pale unashauriwa kupima mashimo. Mashimo tunapima urefu wa sentimita 60, upana wa shimo hadi shimo ni sentimita 60 na mstari kwa mstari ni sentimita 250 ambayo ni sawa na mita 2.5. Baada ya pale tunaweka mbolea za kupandia. Mbolea za kupandia tunatumia mbolea ya samadi pamoja na mbolea za viwandani ambazo ni DAP au TSP.
Tumeweka mbolea upande huu na upande huu ili hii mbolea ifanye kazi kwa haraka, kwamba inapoanza kuzunguka hii inapomea hii mizizi inapoanza kuchukua mbolea ichukue kuja kufika hapa itakutana na hapa. Kwa nini hatujaweka upande mmoja? Kwa sababu tukiweka upande mmoja, upande
Mafanikio ya kilimo cha matikiti, kwanza namshukuru Mungu. Nimeweza kujenga nyumba ambayo iko Geita, mtaa wa Nyankumbu. Bado vile vile ninahitaji kusomesha watoto wangu kutokana na zao la matikiti.
Kataga yai hapa. Sasa nauliza.
Tangaze ni mdudu anayetutesa sana shambani. Cha kwanza, ukishaotesha tu ule mmea, anayokifanya ni kuanza kushambulia ule mmea, na tatizo kubwa, ukichelewa kidogo tu dawa tayari yeye ameshaanza kushambulia.
Ukiona ili tatizo, jua kwenye shamba lako kuna shida mbili zilizofuatana, shida ya maji na shida ya calcium. Tumeelewana? Zinafuatana, haziachani. Hawezi kuwa na calcium ukakosa maji, litatokea tu. Ukiwa na maji bila calcium litatokea tu.
Kwa kawaida mkulima anapoanza kutafuta mbegu, cha kwanza cha kujiuliza, je, ninalima msimu upi? Tanzania tuna misimu miwili. Msimu wa kwanza ni msimu wa jua na msimu wa pili ni msimu wa mvua. Na kama mkulima anataka kuzalisha kipindi cha mvua, je, soko linataka kipindi gani? Swala la pili. Akishamaliza kujiuliza hayo maswali, asema sasa haya maswali yangu yanajibiwa Na bidhaa gani ambayo iko sokoni. Sasa kwa bidhaa yetu ya East West inajibu maswali yafuatayo. Kwanza, kwa uzaaji, kwa kawaida kwa mkulima ambaye ni wa chini, tunasema anaweza kupata tani 28. Yule mkulima wa chini, wataalamu wanapenda kumuita low input farmer, anapata tani 28, lakini kwa mkulima ambaye ni mzuri atakwenda mpaka tani 40.
Unajua mtu unashindwa kufanya kile kitu kwa sababu hujui faida yake kwamba utapata nini. Umeona? Kwa ukifanya kile kitu, lakini unapopewa fursa kama hizi za kujifunza, unaelewa kwamba faida ya hiki kitu ni hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo vijana wengi ni waasi, labda vijana ambao wako mitaani wametulia tu, ambao hawana network yote, labda wale wanangojea tu ajira zile za kuajiriwa, wachangamkie fursa kama hizo, wajifunze kwenye kilimo, na kilimo kina faida kikweli, kinawatoa watu. Ukiangalia kijana kama mimi hapa nimetoka sana, yani nafasi iliyokuwepo mpaka saizi namshukuru Mungu kwamba nimefika mbali kidogo.
Nimeanza kulima nyanya takribani miaka 3, lakini miaka miwili iliyopita nilikuwa nalipa mbegu za kawaida tu hizi hizi Legoland Safari, mbegu nyingine nyingine hasa za kukamua zile. Sasa ilikuwa ni mwaka jana nilipewa mafunzo kama haya kilimo biashara, tukawa tumeitwa pale SIDO kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Tukawa tumepewa semina kwamba ukitaka kutoka ni afadhali ukaanza na mtaji. Mtaji wa kwanza ni nini? Ni mbegu.
Nilitafiti mbegu nzuri na nilisikia kwamba kuna mkulima mmoja Ilula ameotesha Imara. Kwa hiyo nilidadisi vizuri, nikaambiwa Imara inazaa sana, inachukua muda mrefu. Kwa kweli niliipenda, nikaona kwamba ni mbegu nzuri kwa kipindi hiki cha masika, kwa sababu ukanda huu mvua ni nyingi.
Well, price is always a sensitive issue, right? But if we look at
Ukiangalia shamba hili ni ekari 2 za nyanya. Limetumia gramu 25 kwa ekari ambazo kwa mbegu za Imara zimegharimu shilingi 110,000. Kwa hiyo kwa heka 2 mkulima amelazimika kuwa na mtaji wa mbegu wa shilingi 220,000. Ukiangalia hapa mavuno yanatarajiwa kufika tani 40 kwa ekari. Kwa ekari 2 anatarajiwa kupata tani 80.
Na nyanya kwenye maisha yangu imekuwa ndio kama inayonifanya mimi niishi mpaka sasa hivi. Sana sana ukiwa unalima nyanya kama hizi za nyanya chotara, ni nyanya ambazo zinaweza zikakaa muda mrefu sana, umeelewa? Kwa kuhusu ile biashara ya kuwa na wasiwasi, sijui sokoni itakuwaje, mimi sijawahi kuwa na wasiwasi kuhusu nyanya.
Kwanza uzao wake ni mkubwa, Imara. Hizi mbegu zingine zina uzao mdogo, lakini pia utofauti wake unaokuja mkubwa, kwanza unachuma muda mrefu, pia ina sifa ya kudumu muda mrefu, unaweza ukaisafirisha mpaka ukaipeleka nchi za nje. Ndio sifa mojawapo ambayo inatufanya sisi tuipende Imara.
East-West Seed was very successful in the Philippine market, where we developed an onion that was storable for more than the traditional 3 to 4 months. You could store the onion for 6 to 8 months, and that really changed the market. And that is an example of how innovation can improve the market. For instance, here in Mwanza, bacterial wilt is an issue. It's very difficult to grow a tomato without that disease, and we've developed Kipato specifically for that market.
Kwa kweli mbegu ya Kipato nimetokea kuipenda sana kwa sababu inaweka matunda mengi sana.
Kwa kweli kwenye nyanya nilichukua aina tatu za mbegu ambazo nimepanda. Katika Kipato kwa kweli ni mbegu ambayo na yenyewe nimeiona kuna utofauti na mbegu ambazo nimepanda. Nikiongelea Kipato, Kipato yeye ukimweka katika hali ya utunzaji mzuri, yani ukampa matunzo, ana uwezo wa kupanda kwenda juu, na anavyopanda kwenda juu anapanga na ngazi zake vizuri tu. Kwa hiyo ni mbegu ambayo inahitaji tu matunzo. Ukiitunza kwa kweli, kama jina inavyosema Kipato, unaweza ukapata kipato kizuri.
Kwanza kabisa inahimili magonjwa ya mnyauko ambayo yanawasumbua sana wakulima wengi. Lakini pia hii mbegu inastahimili magonjwa, kwa mfano bacterial wilt, fusarium wilt pamoja na bacterial spot. Yote haya inastahimili. Kwa hiyo kwa mkulima wa kawaida hii mbegu inamfaa kwa sababu atakuwa hatumii madawa mengi kwa ajili ya kucontrol hayo magonjwa.
Sisi wakulima Tulikuwa tunaomba kampuni itupunguzie bei ya mbegu, maana bei ya mbegu tunainunua kwa gharama kubwa sana.
Mkulima anaweza akapata kilo 4 hadi 6 kwa mche mmoja. Mkulima akikutana na bei nzuri anaweza kuuza mpaka shilingi 1000 kwa kilo. Hasa ukifanya 1000 mara kilo 4 anaweza akapata shilingi 4000 kwa mche mmoja. Mimi kwa shilingi 4000 atakuwa amenilipa shilingi 20 tu. Kwa faida inayobaki ni ya kwake. East West tumekuwa na maafisa ugani ambao wapo takriban kila zone ya Tanzania ambao wamekuwa wakiwafundisha wakulima, wakiwa na wakulima kuanzia stage ya kwanza mpaka stage ya mwisho.
Na miaka kama 3 nimelima, lakini sijawahi kufanikisha kama tulivyofanikisha time hii, kwa sababu ina maana kwamba kulingana na changamoto zilizokuwepo za mbegu. Kwa hiyo sasa hivi hii kampuni imetuletea mbegu. Kwa mfano hapa mimi nimepanda Mkombozi na kweli nimeona ni mkombozi, kwa sababu ina maana kwa mfano kipato unakiona kinaongezeka kulingana na mmea unavyozaa.
Wakulima wa Musoma wamekuwa na mapokeo makubwa sana juu ya hii mbegu yetu mpya ya Mkombozi, na imekuwa ni kimbilio kwao, na tuliita Mkombozi kwa sababu ni mkombozi kweli kweli wa wakulima, na kila mkulima kwa sasa anajivunia, anaona ni ya pekee, inakuja kumtoa katika hali ile ya kilimo kisichokuwa na tija kuja kwenye kilimo chenye tija.
Today, if we look at the field behind us, we foresee a very bright future, a similar future for Mkombozi to become the leading watermelon variety in Tanzania within 6 to 8, 12 months.
Kilimo nilicholima siku za nyuma, na pia nilikuwa ni kama najifunza kwa sababu sikuwa mzoefu, ndio nilikuwa naanza. Nilipata mafanikio makubwa kwa sababu nilipata kiasi cha shilingi 2,500,000, kitu ambacho sikuwahi kukipata katika kazi yoyote katika maisha yangu. Lakini pia naamini kwamba endapo nitaendelea na mfumo huu na nikalima mbegu za kisasa kama ambazo naona wengine wanalima, kupata mazao mengi kiasi hiki, naweza nikapata pesa nyingi zaidi ya hapo na kuweza kujijengea uchumi wangu.
Inavumilia magonjwa mengi. Kwa hiyo gharama zinazotumika katika kutunzaji kuanzia umepanda mpaka kuvuna ni kidogo. Vile vile inaendana na hali ya hewa ya Tanzania. Na ya tatu ni kubadilisha mkulima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika hali ya uchumi.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakatakana kauli wafai maishani. Akatamka, mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali, roho naona yachinjwa, kifo kimenikabili, kama mnataka mali mtayapata shambani.
Wakulima wengi wanaingia kwenye kilimo bila kufanya utafiti. Kiuhalisia kilimo cha Facebook utaingia utakuta bana, ukipanda tikiti moja unatoa watoto 8 na mwisho wa siku ukiwa na eka moja unavuna milioni 50, lakini sio kweli. Bila kuwa na mtaalamu karibu, bila kufata utaratibu wa kilimo, unaweza ukapanda tikiti na usivune hata tunda moja.
Mimi sasa kwenye ma theory hayo nimeondoka. Kwa hiyo tumemleta mtaalam leo, tunataka atupitishe kwenye mchakato toka tunaanza mpaka hizo milioni 50 zinazozungumzwa.
Tunaandaa shamba, tunaandaa matuta kulingana na vipimo maalum. Kwa hiyo tutaona hapa kutoka laini moja mpaka laini nyingine ni sentimita ngapi, lakini pia na tuta linakuwa na vipimo maalum. Kuanzia pointi ya katikati ya tuta na pale katikati ya tuta itakuwa mita 1.5. Na hapa sasa ndo tunaelekea kwenye mchakato wa kuandaa tuta letu lenye sentimita 60. Lakini lazima uhakikishe laini ya kwanza kutoka kwenye tuta la kwanza na tuta la pili iwe mita 1.5 kama inavyoonyesha hapa kwenye tepu yetu.
Sasa tumerudi kwenye hatua ya kupanda. Tuendelee kuwashukuru East West Seed kwa kukubali kusaidia Watanzania na kusaidia vijana na kusaidia wakulima waweze kujua.
Leo ni siku yetu ya 4 baada ya kuweka samadi na ile mbolea ya kiwandani, lakini Kwa kitaalamu leo siku ya tuseme ndio siku ya zero, mmea wetu unaingia shambani, tutahitaji tuwe tena na mbolea ambayo tunaita ni starter solution.
Tutakuwa tukiwapitisha kwenye kila hatua. Leo tumepanda, mimi sitawaacha. Kwenye kukinga tutakuwepo pamoja, kwenye kutibu tutakuwepo pamoja, kwenye kuvuna tutakuwepo pamoja, mpaka tunauza tuko pamoja. Tutakapoanza kutumia tu pale ndo kidogo tutapishana matumizi ya utumiaji. Lengo letu ni lile lile, kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lengo letu ni lile lile, kwenda na serikali ya uchumi wa viwanda. Hatuwezi kuwa na viwanda kama hatujazalisha. Hatuwezi kuzalisha kama hatuzalishi kwenye standard, kwenye quality. Na ndio maana ndugu zetu wa East-West Seed wako hapa kwa ajili ya kusimamia shamba kuanzia hatua ya mwanzo mpaka hatua ya kuvuna mpaka kwenye kuuza. Lengo ujifunze. Wewe ambaye unataka kulima lakini unaona utaalamu hauna, twende pamoja. Najua wakati ni mali, wakati ni ukuta. Kama neno litokalo mdomoni, kama sauti, na pengine ni kama moshi, ukitoka haurudi. Tukiwa tunapambana na tatizo la ajira, tumejaribu sisi katika shamba la Mpoto kuwapitisha watu katika mchakato mbalimbali, hususan kwenye kilimo. Na kilimo ambacho tulianza kukizungumzia wiki mbili zilizopita toka tunaandaa shamba ilikuwa ni kilimo cha nyanya. Nyanya tumeiona leo imefika hapa. Tulikuwa wote toka siku ya kwanza mpaka leo tuko hapa ilipofika.
Baada ya upandaji, wiki ya pili nikiwa na maana siku ya 14 niliweka mbolea ya kani yenye madini ya calcium na nitrogen. Kiwango ilikuwa ni gramu 10 kwa kila mmea kama nilivyoongea awali. Then wiki ya 4 nilirudia tena mbolea nikiwa na maana siku ya 28, yes, wiki ya 4. Wiki ya 4 niliweka mbolea za aina mbili tofauti. Niliweka mbolea ya kani afu nikaweka na mbolea ya mop. Kiwango ilikuwa kani ilikuwa ni gramu 7.5, mop ilikuwa ni gramu 2.5, ambayo ikanitengenezea idadi ya gramu 10 tena. Hiyo ikiwa ni wiki ya 4. Lakini wiki ya 6 tena nikarudia mbolea za aina mbili, ambapo nikaweka kani, nikaweka tena na mbolea ya mop. Lakini pale kidogo kiwango kikapungua. Niliweka kani gramu 5, afu mop nikaweka gramu 2.5. Sababu ni nini? Kwamba ile wiki ya 4 niliweka mbolea nyingi kwa sababu nilikuwa nahitaji madini ya calcium ya kutosha, lakini na madini ya potassium ya kutosha kwa ajili ya kuruhusu mmea wangu utoe maua mengi na maua yakiwa na afya.
Dani, watu wanakufuatilia, lakini nilikuwa nataka uwasaidie.
Sawa?
Kwa nini kuna kamba hivi sasa?
Hii kamba ndio inasaidia sasa kuzisupport nyanya zetu zisianguke. Sababu ukiweka tu miti yenyewe ukaacha bila kuweka kamba, ina maana still unakuwa hujasaidia.
Dani, kabla hatujaondoka, kuna jambo lolote ambalo ulikuwa unataka kuambia watazamaji wa TBC?
Ndio. Yes, kikubwa ni kwamba ukikosea kwenye mbegu hapa tusingekuwa na nyanya ya design hii.
Dani, unataka kufanya tangazo hapa?
Hapana, sifanyi tangazo.
Unataka kufanya tangazo?
Wakulima wanafahamu wenyewe, wanafahamu kwamba kuna baadhi ya mbegu hailimwi kabisa kwenye mvua.
Wanafahamu kwamba nyanya mbegu gani? Ehe.
Haiwezi ukailima au haiwezi kufanya vizuri kwenye baadhi ya maeneo.
Ehe.
Ndio maana hata mimi nilimwambia mkurugenzi wangu wa kampuni kwamba kule tunakoenda kufanya tusiweke mbegu tofauti na kipato. Kwa maana gani? Nilijua. Nilijua. Kwa hiyo uchaguzi wa mbegu ni kitu cha msingi sana, mpenzi mtazamaji. Consider hicho kitu ndio kiwe kitu cha kwanza katika zoezi, hata kabla hujaanza kuandaa shamba. Tafuta mbegu iliyo sahihi.
Upo? Tikiti hili sasa. Hili tikiti hili. Hili tikiti hili wala limepiga watu za uso hili. Katika tunda gumu kulilima ni hili.
Ili tikiti lina nature ya kususa.
Lina tabia ya
Huwa ni zao ambalo lina tabia ya kususa. Yaani ukilikosea unaweza ukavuna majani tu shamba zima.
Kama mnavyojua, tulikuwa na series, tulikuwa na mwendelezo wa mambo ya kilimo kuanzia uandaji wa shamba, pia upandaji wa mbegu mpaka mavuno kama ambavyo nilikuwa nimewaahidi. Lakini nilikuwa na ndugu zangu ambao si wengine ni East-West Seed. Hii ni kampuni ya mbegu inashughulika na swala zima la mbegu tu, lakini wao walikuwa wamejipambanua kama watu ambao wanataka kusaidia wanyonge, wanataka kusaidia maskini, mbegu zao zenye ubora, lakini wakasema wataziuza kwa bei ya chini sana, lakini mbegu hizo ni kwa ajili ya kipato kikubwa.
East West kwa Tanzania tulianza 2008. Wakati tunaanza East West Tanzania tulikuwa tunazalisha mbegu za maua aina ya Marigold.
2012 East West iliona uhitaji wa wakulima wetu, hasa wakulima wa Tanzania wa kutumia mbegu za mboga mboga. Lengo kubwa ni kunyanyua kipato cha wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo East West Seed Tanzania ikaamua sasa kuwafuata wale wakulima, kuwapa mbegu bora kwa ajili ya mapato mazuri.
Hakuna jambo baya kama mtu kama Mrisho Mpoto mjomba anasimama mbele ya televisheni ya taifa, televisheni kubwa ambayo inaaminiwa na serikali, alafu anaongea vitu vyenye mashaka.
Kwa majina naitwa Eric Donald. Mimi nahusika na uchakachaji wa mbegu, kitaalamu tunaita processing. Kauli mbiu mojawapo ya East West ni kumsaidia mkulima. Kwa maana hiyo tunalazimika sasa kuichakacha mbegu au kuiandaa mbegu katika mazingira mazuri na kuhakikisha tunamkabidhi au kumpatia mkulima kile kitu ambacho kitamletea mazao au matokeo chanya.
Matokeo chanya.
Hii ni kabineti yetu ambayo tunapanga mbegu zetu hapa kwa ajili ya kuangalia uotaji wake. Tuna media mbalimbali tunazotumia ambazo ni tissue paper kwa ajili ya uotaji wa nyanya, ambapo tunapanga huku mbegu 100, alafu baada ya siku 5 huwa tunakuja kuhesabu ni ngapi zimeota. Huwa tunaangalia miche ambayo sio sahihi, kwa maana ya kwamba haina mizizi lakini ina majani, miche ambayo ina majani lakini pia haina mizizi, kwa ajili ya kuangalia mzizi mkuu. Naitwa Ali Msuya, ni mtafiti na mhakiki ubora wa East-West Seed Tanzania.
Ndio. Aha.
Mbegu bora inaanza na uotaji. Mbegu bora lazima iwe na uotaji mkubwa wa zaidi ya 90% kama viwango vyetu vinavyoelekeza, ili mkulima aweze kupata miche ya kutosha kwenye shamba lake.
Leo ilikuwa nawapitisha kwenye uhakika na usalama wa mbegu za East West. Mpaka niseme mpaka Jumatano nyingine, mimi sina la ziada. Ni mjomba Mpoto katika kiti chetu, tunaye mtaalamu hapa QA in the process. Tulikuwa na Eric, tulikuwa na Dada Yusta, lakini hao wote walitaka kuonyesha kwamba sisi sio wababaishaji kama watu wengine. Katika sehemu ndogo ambayo nimelima, mimi nimeshiriki kuanzia kufyeka eneo, kupiga matuta, nashuhudia kuweka mbolea na mbegu na kila kitu, mpaka leo nimeishika nyanya. Nikaambia wakulima wanaoalikwa leo, mimi niko tayari kuwa shuhuda.
Tupo katika mikoa yote Tanzania, tuna maafisa ugani au mabwana shamba ambao wao huwa wanawaelekeza wakulima ni namna gani ya kufanya kilimo kilichokuwa bora ili waweze kupata haya mavuno tunayoyazungumzia leo. Lakini pia tuna maafisa masoko ambao wao wanahusika na kusambaza mbegu katika mikoa yote Tanzania.
Huwa tunasambaza mbegu kutoka makao makuu Moshi, na watu ambao tunawasambazia mbegu mara nyingi ni watu ambao wa wenye maduka, tunawaita sisi kwa jina la kama agro dealers.
Kilimo chetu zaidi kimekuwa finyu, mitaji tumekuwa nayo midogo. Mimi mwenyewe binafsi hata ukienda nyumbani pale nimejaribu kuchimba chimba mashimo nikapanda mamea, kwa kuwa mtaji sina, sikufanikiwa chochote kile.
Ukipanda tu mbegu yako wiki 2 tu anza kuweka hizi, kwa sababu hii ukija ukiweka wakati mti wako ushaanza ile mizizi ishaanza kuchomoza humu ndani, ukiweka tu ikigusa mzizi unaurudisha nyuma nini mti wako. Kwa hiyo ulikuwa unaenda kwenye stage ya maua unaukuta unadumaa kwanza, unaacha, afu pale hujawahi kusikia mimi mti wangu ushafika mwezi mzima haujazaa matunda.
Lima ukiwa na nguvu zako na jina lako, ndio unafanya kilimo.
Na leo tumeweza kujumuika katika shamba hili na wakulima ili tuweze kuweza kuwaonyesha kwamba kilimo kinalipa.
Nilikuwa naamini katika kilimo, lakini nilikuwa sijapata mtu wa kunihakikishia kwamba kilimo kinalipa. Lakini kupitia wao East West nimepata kujua zaidi kuhusu mbegu zao, kuhusu utaratibu wao, jinsi wanavyofuatilia katika upandaji, sijui kuweka mbolea na kila kitu.
Katika shamba hili zipo nyanya za aina mbili.
Tuna aina moja inaitwa Imara F1 kama mnavyoiona hapa shambani.
Ni nyanya ambayo inafanya vizuri katika ukanda wetu wa Morogoro, Iringa na maeneo mengine. Ni nyanya ambayo ina sifa tofauti tofauti. Kwanza ina uzao mkubwa, lakini pia ni nyanya ambayo inalimwa kipindi cha masika.
Kwa upande wa Zanzibar ni mkulima wa passion fruits. Hiyo kitu ndo ninafanya na nimeanza kupata mwangaza wa hayo mambo, lakini kwa sasa nafuatilia kutaka kujua mboga zingine hizi, papaya, watermelon na vitu vingine vingine. Ndio maana nimefika hapa kwa bwana mjomba ili mpate mafunzo ya ziada kupata kujiongeza kwenda kulima kisasa zaidi, kwa sababu nimeanza kulima muda, lakini nimekumbana na changamoto nyingi sana za kulima kienyeji. Kwa hiyo nimekuja kupata mafunzo ili nilime kisasa zaidi.
Lakini ule mwembe, ile kichanja kimoja kinaendeleza maembe 6 tu.
Sasa watu wale ambao wamekuwa matomaso, ambao hawaoni mpaka washike. Tulianza wote mchakato, mnakumbuka, toka tunaandaa shamba, nyanya hii hapa. Kwa hiyo leo tunavuna hapa kama tenga 30 na tayari wanunuzi wameshakuja mpaka shambani, wameangalia shamba na shamba lote wanataka kwa jumla, lakini kuna rejareja. Na tutakuwa hapa Nyamatala Store. Mwambie ndugu yako, mwambie jirani yako, mjomba Mkoto kutoka Dar es Salaam na kampuni ya mbegu ya East West Seed wamekuja kukuonyesha fursa ya mkombozi, fursa nyingine kwenye sekta ya kilimo.
Kampuni yetu sana sana inajihusisha na mbegu za mboga mboga, na leo tuko hapa kwa shughuli ya mbegu ya tikiti maji.
Kuna msemo unasema kwamba ukitaka kufika haraka nenda peke yako, ila ukitaka kufika mbali inabidi muende wengi. Kwa hiyo ndugu wenzangu Wananyamatala, ningependa tusafiri wote na East West. Kama tunataka tufike Mbeya mbali, basi tusafiri wengi.
Ukiwa na changamoto yoyote shambani, tiketi yangu ya kufika kwako ni mbegu ya East West. Haijalishi uko wapi.
Salama bwana. Hamjaniangusha? Nimefurahi bwana kwa kuja.
East West juu. East West juu.
Leo ni siku ya furaha sana kwetu kuweza kuwaona kuna wakulima wenye uchu ya kuweza kufahamu namna mzuri ya kufanya kilimo ili kuweza kupata mapato mazuri na vile vile kujiinua katika uchumi wao.
Nadhani mmeiona. Kuna baadhi ya watu hawajaona shambani, lakini wataenda na watajifunza mengi kuona hichi kitu kilichofanya vitu vya ajabu ambavyo havijawahi kutokea. Ni kweli sio kweli? Kilimo oye!
Na wanasema kama hauwezi kuamini kwa kusikia, basi njoo uone kwa macho. Hili ni shamba la papai, ni shamba la mdau wetu, shamba la mtu ambaye amekuwa inspired, mtu ambaye alikuwa akitufuatilia katika vipindi vyetu vya TBC1, akawa anafuatilia kuanzia mwanzo. Hii ni mwaka wa jana, akaamua kuja kulima shamba la miche 5,000 la papai. Na hili ndio tikiti ambalo ana matikiti kama 4,000 hapa katika shamba lake, na mfano wa matikiti ndio huu hapa ambao unauona. Na hili tunasema bado siku 19. Leo lina siku ya 69 kutoka kwenye mbegu mpaka hapa kwenye tikiti ambapo nimelishika, maana nimesema watu wanapenda sana kuamini kwa kuona. Na ili halina kasoro yoyote, na limebakisha siku chache kwa ajili ya kwenda kuchumwa.
Mimi sijalima bustani hata siku moja, Ila uliposema ya kwamba kuna mbegu ambazo zimekuja zinaweza zikanitoa katika umaskini zikaniweka katika sehemu nzuri, ndio maana nikaona ya kwamba nifuatilie.
Tuko hapa kwa ajili ya kuona kilimo cha tikiti maji kwenye shamba la ndugu Masumbuko ambaye alipata elimu kutoka East West na imemsaidia sana, na akanunua mbegu kutoka kampuni ya East West ambazo ni mbegu bora, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza. Tumejifunza mengi, na sisi tutakuwa mabalozi kwa wale ambao hawakufika hapa, tukaelezee umuhimu wa hiki kilimo ili wote waweze kufanya kazi na East West. Kwa kweli tumefaidi sana.
East West tuna website inaitwa Grow How. Hii Grow How ni kwa Kiswahili unaweza kusema ni jinsi gani unaweza ukapanda, ni mazao yote inaelezea. Kwa hiyo ingia kwenye simu yako utaandika www.growhow.eastwest.com. Itakupa kila kitu, itakuwa inakwambia kuanzia zao moja moja, na ni kwa Kiswahili itakuwa inakwambia jinsi ya kupanda, jinsi ya kuvuna, ukikutana na ugonjwa huu ufanyaje, ugonjwa huu ni ugonjwa gani, unatakiwa ufanyaje, ili tikiti inakomaa kwa muda gani. Itakuwa imeelezewa kwa lugha ya Kiswahili.
Kayologeke yopande kabageni maya, kayologeke yopande kabageni balaki ake ake mwene oka.
Karibuni sana.
Asante sana.
Na nipo naye Koen Evers ambaye yeye ni mkurugenzi wa East West Seed Tanzania pamoja na Editruda Temba ambaye ni dada yangu hapa, yeye ni meneja mauzo na masoko kutoka East West Seed.
The mission of our company is really to increase the livelihood of smallholder farmers. Our target group, or most of our customers, are small farmers who don't have the deep pockets or a lot of funds to do very professional agriculture.
Katika pakiti hii tunatumia kupaki mbegu zetu za OPV, na juu hapa utaona kuna alama pia ya kampuni. Kwa hiyo utakapokuta ziko alama hizi mbili, haijalishi kwamba haimaanishi kwamba ni kampuni mbili, bali ni kampuni moja iliyokuwa na utambulisho mbili, ambayo hapo baadaye tunatarajia kubaki na pakiti kama hii Ndio.
moja.
East West Seed ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji na usambazaji.
Tunajihusisha na usambazaji wa mbegu za mboga mboga kama vile nyanya, karoti, vitunguu, hoho, matikiti pamoja na bamia.
Well, we're here in Mwanza because we're about to start the planting season for watermelon, and we have brought a very good, excellent performing variety to the market, which is Mkombozi F1.
Tumekuja kuwaletea wakulima habari njema kwamba tuna mbegu nzuri sana ya matikiti inayoitwa Mkombozi ambayo inaweza kuvumilia magonjwa kama alivyoeleza afisa ugani hapo awali, na vile vile ina uwezo wa kuwa na tunda kubwa kilo 10 mpaka 12.
Kabla ya kuingiza mbegu sokoni, huwa tunakuwa na utaratibu wa kuzifanyia utafiti kuwa hii mbegu inafaa au haifai, na mbegu isipofaa haiwezi kaingia sokoni.
Mnaweza kuwa mnafanya kazi nzuri, lakini usafirishaji kuwafikia wahitaji inakuwa ni changamoto kidogo.
Mawakala wetu huwa wanaagiza mbegu kutoka kiwandani Moshi, na mbegu hizo zinawafikia kwa wakati, na tumehakikisha kila sehemu kanda ya Ziwa, mfano Sengerema, tuna wakala wetu pia ambao tunahakikisha upatikanaji wa mbegu zetu upo dukani kwake.
East West originally comes from Asia, where we started our operation in the 80s, and we have a clear mission of increasing the livelihood of smallholder farmers by providing them with better seed and better farming techniques.
Tumeweza kuwa na mafanikio mazuri katika soko la Tanzania tukiwaletea wakulima mbegu bora, lakini pia kampuni iko ilianzishwa katika bara la Asia ambapo waliweza kutengeneza bidhaa ambazo ziliweza kuinua wakulima katika mabara hiyo.
Pia mpango endelevu ni kuendelea kuwapatia wakulima mbegu bora ambazo zitaweza kuwaletea au kuwasaidia kufanya kilimo cha tija na pia kufikia mavuno yale yanayohitajika katika soko.
Ni namna gani mnajiaminisha kwa wakulima?
Kuona ni kuamini. Tumekuwa tukiwa na mashamba darasa, tumekuwa tukitembelea wakulima hata saa ingine mmoja mmoja, tumekuwa tukifanya semina, tumekuwa tukitembelea wateja madukani, tumekuwa pia tukifanya mikusanyiko ya wateja na wakulima ili kuweza kuwapelekea elimu. Na hakuna kitu cha muhimu sana kwa mkulima na mteja kama kuweza kumfikia na kuonyesha kwamba upo na kile kitu ni kweli kinafanya kazi.